Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Mama Dangote anazidi kuonesha unaa.
Hiyo ndo maana ya bosi.
Mama Dangote.
Yaani ukisikia hivyo neno kwamba boss Mama Dangote, yaani ndio ujue sasa hapo ni mpira wa moto.
Mama Dangote.
Yaani mtoto wake anamappreciate kwamba huyo ndo boss. Ya kwamba yani nyie wote wengine mnaongea lakini yule Mama Dangote ninayemjua mimi ndo boss.
Mama Dangote.
Sasa hapo kama mtoto wake amekubali, sisi tunajua kwamba Chibu ana pesa nyingi sana. Kumbe anajua
Lakini Chibu mwenyewe anasema boss.
Anamuita mamake ni boss.
Mama Dangote.
Kwa hiyo manake huenda kumuita bosi ni kwamba Diamond anajuaga kiasi cha pesa ambacho anamwekea mamake na zile pesa hajawahi kuzitumia. Kwa akienda kwenye akaunti ya mamake asema, mama shafikisha bi nane. Senya.
Bilioni 8.
Tuwatolee tu mfano, tuwatolea mfano. Tuwatolea mfano. Kwa kulingana na pesa ambazo Diamond alikuwa anaweka kwenye akaunti ya mamake.
Umeenda mbali ndugu yangu.
Alafu akija kwenda kuangalia kuta bado ziko zimeongezeka, halafu mamake hajatoa pesa. So, huyu anakaribia kunifikia hela huyu mama huyu. Kwa mama huyu, unajua mama ni bosi.
Wakati ni zake.
Wakati ni zake. So, mama ni hatari sana. Ndio maana anakuja anampa neno boss.
Mama Dangote.
Unajua kuonyesha ni bosi, aliweza kumzawadia mtoto wake Esma Platnumz siku yake ya ndoa kiwanja na shamba na nyumba. Ujiulize, yani unazawadiwa kiwanja, shamba. Yaani shamba, unajua ukiambiwa shamba ujue ni shamba kweli.
Sio shamba eka moja.
Sio shamba, shamba la kununuliwa na Mama Dangote, sio kishamba.
Kwamba hapa tunaongelea ni shamba lililonunuliwa
Na Mama Dangote. Kwa hiyo kusema na nina shamba kule ujue ni shamba kweli. Kwa hiyo aliweza kuwapa kama zawadi Msizwa na Esma nyumba, kiwanja na shamba. Hii hapa ni nini? Ni hati au Hati ya nyumba.
Hati ya nyumba, hati ya nyumba.
Akawa amemkabidhi. Umeona? Kujua kwamba kweli yule ni boss.
Mama Dangote.
Ana pesa.
Mama Dangote.
Hatari sana.
Bwana, jana Mama Dangote alikuwa amealikwa kwenye kibirthday fulani tu hivi. Kidogo tu.
Okay.
Kidogo tu.
Akina watu wengi.
Akina watu wengi. Ni mmoja kati ya watu wake wa karibu.
Yeah.
Anaitwa Ladies Choice.
Chaguo la madada.
Chaguo la madada. Sasa huyu ambaye anamiliki hapa hivi hajaandika jina lake, lakini ndo anayemiliki huu ukurasa wa Instagram.
Kurasa. Okay.
Hii page hii anaitwa Ladies Choice number 1.
Kwa ni mfanyabiashara inaonekana.
Mfanyabiashara tu.
Okay.
Unaona vitu vya madada, viatu, vinini, vinini, vinini.
Yeah, viatu, manini, Yeah.
Unajua zile? Sasa Mama Dangote alikuwa amealikwa pale
kama mmoja
kati ya watu wa kawaida tu walioalikwa
Yeah. Kwenye baadhi ya huyo Lady Choice.
Mama Dangote bwana akasema WCB for life we have no kitu kidogo. Hatunaga kitu kidogo.
Kimosingi. Hatuna vitu vidogo.
Hatuna kitu kidogo. Hata kama ni small part, tunaitengeneza a large part, a huge, huge part.
Sisi Inakuwa katika ukubwa ambao watu hawakutegemea. Tunaleta mabadiliko, mapinduzi.
Inakuwa ni party kubwa ya kifahari kubwa.
Okay.
It's the biggest party
In East Africa. In Africa.
Unaona? Yaani ilikuwa ni small part lakini ina turn to biggest part.
Big.
Unaona?
Okay.
Sasa Mama Dangote bwana akaona nimealikwa kwenye ile party ile. Kwa kuwa nimealikwa kwenye ile party, nichukue kiasi cha milioni kama 30.
Nikatoa heshima kwamba itafikia pointi ya kutoa vizawadi kwa mzaliwa anayefanya party ya kumkumba ya kuzaliwa kwake. Itatajwa tu. Sasa nafanyeje? Uncle Shamte, mume wangu nifanye nini? Kwa ajili ya pale nifanyeje? Beba mkoba. Diamond alienda na begi la pesa za kila rangi. Akamwambia leta landi. Tunaenda dola, bobu dola. Leta, tunaenda euro. Tunaenda yen, yen, yen. Sasa Mama Dangote akasema sasa nafanyeje? Nenda na mkoba. Unajua Diamond alipiga simu, vipi begi langu la dola zimeshafika? Watu wakasema wewe Diamond ni hatari. Begi la dola. Anauza begi la dola limefika. Na anataka atoe zawadi. Hata sasa mama yake kumbe na yeye
ana begi.
Na yeye ana mkoba, yeye hana begi, ana mkoba. Unajua madada waga wana mikoba.
Okay.
Ana mkoba ambao una hela kwa ajili ya kutoa zawadi tu. Hii familia ni hii ndio royal family.
Mama Dangote bwana akafika pale akaonesha una.
Pesa za hatari.
Hebu tuangalie kwanza hii video. So kama ambavyo umetoka kuitazama video, I say huyu mama ni moto.
Aise, anatoa pesa mpaka inasikika sauti ya mtu mmoja.
Aristote.
Aristote. Mama tosha mama. Mama tosha. Mama tosha mama. Mama Dangote tosha. Kwa maana yake mpaka wanamzuia. Tray ile inamwaga pesa tu, mama anagawa pesa, eh? Heshima. Yaani hapo nataka kuonyesha tofauti wa level na levels.
Ni moja kati ya mama ambaye kwa kweli anasema ni from zero to hero. Sio from hero to zero.
Ya kweli. Ya na kuna mtu mmoja, kuna mdada mmoja ile siku ya Lom Jones ile anafanya kwa nini alikuwa anatambulisha album yake.
Anazindua, ana launch.
Yeah. Kuna mtu mmoja kuja comment kwa Mama Dangote akasema hiyo nguo nimeipenda mama, kama unaweza kunipa naomba nisaidie. Akamwambia sasa nakupataje? Maana yake mama alionyesha kweli anataka ampe, kama unaweza kunifikia njoo uchukue. Umeona ile nguo alikuwa amevaa Mama Dangote, kuna mtu aliitaka, mama nimeipenda, sijui ni shabiki tu si nini, akasema sasa nakupataje? Kama unaweza kufika njoo uchukue. Kwa moyo fulani hivyo utoaji, kwa sababu yeye mwenyewe anajua alikotoka. Mimi nimehaso, nimtie kuna huku nini, nimehangaika.
Nimehangaika. Tumelala chumba kimoja na mtoto wangu, lakini leo nalala kwenye bonge la horofa.
Afu yani ma swimming pool kama nini, yale mambo alikuwa anaona kwenye movie, afu anakuja anaanza kuyaishi. Kwa hapo kwenda kutoa zawadi, sometimes watu wanasema kafanya kufuru hatari, katoa pesa nyingi hivi. Lakini ndio hivyo, kwa sababu anazo, hata akikupa milioni 2 bado ana pesa nyingi sana. Yaani hata kama atasema atoe milioni 5, Mama Dangote bado ana pesa nyingi sana. Sio yani sio kusema atoe milioni 2 kwako afu ateteleke. Kwa sababu yule hafanyi biashara.
Si mfanya biashara.
Si mfanya biashara, lakini ana pesa. Yani sio mfanya biashara.
Hapo ndo utajiuliza.
Yaani yeye la biashara kuna akaposti si nini vitenge, anamboost mtoto wake Esma Platnumz. Lakini yeye ana mtoto wake.
Ukiona umeposti mziki, anamposti mtoto wake.
Akiposti si albamu ya The Change si ya nani ya Lom James, maana yake anamposti, anamsupport mtoto wake, akina Mbosso wote anawasupport, lakini yeye hana biashara yoyote.
Lakini ana pesa tani.
Lakini ana pesa boss Mama Dangote, yani anamkubali kwamba mama ana kiasi cha pesa kingi sana, benki imesheheni.
Mpaka Diamond anasema boss. Aise, tutafuteni hela.
Tutafute pesa.
Wazazi wetu wanapenda maisha fulani ya raha. Sasa watoto inabidi tupambane.
Unajua siku zote mzazi ndio mtu wa kwanza anayemwombea mtoto wake aje afanikiwe.
Anamwombea heri.
Kwa sababu naamini hata akishafanikiwa mtoto wangu, huona na mimi anaweza kanisaidia kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo wazazi wanapenda sana waone mtoto anafanyaje, anafanikiwa au anafika katika sehemu fulani, anafika kwenye point ambayo yani anaweza akasaidia watu wengine.
Na kwa anafanikiwa. Yeah.
Kama alivyo akina Nasibu sasa hivi. Nasibu anaweza akasaidia watu wengine, anaweza akashika mkono mtu mwingine, mtu akafika kwa Diamond kalia, blaza mimi kikweli mimi nahitaji mtaji wa 200,000 tu. Sasa mdogo wangu 200,000 unaifanyia nini? Ah, blaza mimi nitakuwa nauza hata juisi stand, nitafanya nini, nitafanya kile kile kile. Inatosha.
Shangaa nakupa milioni 10.
Sema basi dogo nakuongezea nakupa 300,000 au nakupa 500,000, kafunge kitu fulani dogo. Hiyo kidogo inalipa, nasikia inalipa lipa. Hem, kapige kazi mdogo wangu. Fresh. Yaani hapunguki kitu chochote, ila wewe ukishamshukuru mwangu mtaji nipewa na Diamond, ndo azidi kufanikiwa zaidi. Nashangaa napigwa simu, amesha be booked show Uganda milioni 500, anaenda kupiga show kule anageuka. Ndio maisha yanaendelea kama hayo.
Ya, naona kama yule ambaye alijitokeza pale akamuomba milioni 2.5, milioni 2.5. Akanunua pikipiki bodaboda.
Bajaji, boda boda.
Kapewa pale pale on the spot.
Ya kwambia shilingi ngapi?
Akashukuru sana, akalia sana.
Akashukuru sana pale nini, wengine wakaanza kusema ni kiki ni nini. Hapana, yule kweli huenda alikuwa na shida, ndio hivyo katokea, alikuwa anawaza one day siku nikimuona, huenda kishajiwekea watu kama siku nikikutana tu na Diamond au Alikiba, nitaelezea shida zangu.
Yeah. Good.
Kwa bahati nzuri akawa amekutana na Diamond wa kwanza na akawa amemuelezea shida yake, na Diamond akamgea.
Kumsikiliza.
Hiyo milioni 2.5.
E bwana, weka komenti yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.